Na huyo mtoto ataitwa Yesu.
Bwana Mariamu, Bwana malaika hakumwambia huyo mtoto, wewe Mariamu utamuita mwana wa Mungu. Sikiza Biblia inasemaje? 1:26 Luka. Hebu sikiza ndio nikupeleke polepole.
Mambo ya Luka 1:26.
Alafu wewe dada, kuna mambo tunaweza ongea hapa kuhusiana pia na Katoliki, kwa sababu kuna wanaume pale hawaoi.
Kabisa.
Mmoja anaitwa father, kuna wengine wanaitwa deacon, kuna wengine wanaitwa brother, na kuna wasichana wanawekwa pale hawaolewi, wale wasichana wanaitwa sisters. Sasa mimi nashangaa, mimi na wewe tuweko kwa hii compound, mimi sina bibi na wewe huna bwana, na tunakula chakula tunashiba, na wewe sio sistangu, na tumekaa kwa compound moja.
Ugali inatuliwa.
Hiyo mambo utanieleza venye inaweza endelea, tutaongea hapo, utakuja hapo. 1:26 Luka, sikiza habari.
Inasema mambo ya Luka 1:26, mwezi wa sita,
26. Sikiza, ilikuwa ni katika mwezi wa sita.
malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Asante. Hey.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu niliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Asante. Hey. Asante.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usiogope, kwa maana tazama, hey.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Na jina lake hey. Patie microphone.
Anayo
Kumbe Mungu ametuma malaika akaambia Mariamu atazaa mtoto bila ya mwanaume, kwa sababu Mungu anafanya miujiza anavyotaka. Akamwambia yule mtoto utakayemzaa jina lake utamuita Yesu. Sawa?
Sawa.
Na huyu Yesu wakati amezaliwa, amezaliwa kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu, lakini sio kwa ajili ya watu weusi kama mimi na wewe. Hapana, wala Mjaluo na Mkisii haingii kwa Yesu, wala Yesu hamtambui Mjaluo, Mkisii na Mkikuyu, hatambuliki. Kwa nini? Ahadi ya Mungu haivunjiki milele. 13:23 Matendo ya Mitume. Ahadi ya Mungu ilikuwa Yesu azaliwe kwa sababu ya kitu fulani. 13:23 23 Matendo ya Mitume.
13:23. Mambo ya Matendo 13:23.
Ya Mitume.
Mambo
Sikiza habari.
katika uzao wake mtu huyu
Sikiza, mtu ambaye anazungumziwa ukianza juu ni Daudi. Katika uzao wake mtu huyu
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Mungu. Rudia. Malizia. Malizia. Kwa microphone.
Anayo
Kumbe Mungu aliwaahidi Waisraeli kuwa atawaletea mwokozi, sawa? Na huyo mwokozi jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Sasa wewe unaingiliaje kwa Yesu wakati Mungu anasema ni ahadi kwa Waisraeli? Kabila 12. Hii kabila ya 13 ya mtu mweusi anatoka wapi kwa Yesu wakati ahadi ya Mungu haivunjiki? Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Mungu aliwaahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, akawaletea Yesu, ndio akazaliwa kimiujiza. Wewe mtu mweusi kwa Yesu unafanya nini wakati hakutabui?
Yeye ni muumba na yeye ndiye ameumba weusi na weupe, na alituma Mungu.
Nani?
Yeye ndiye ameumba weusi na weupe, na yeye ndiye alituma Yesu duniani. Weusi wako duniani, weupe wako duniani, Waisraeli wako duniani, Wakenya pia tuko duniani. So alikuja kwa sababu sisi duniani hapa.
15:21 Yesu anakataa maneno yako.
15.
Hebu sikiza, Yesu anakataa hiyo maneno yako.
10.
15:21, angalia hapo maandiko.
Angalia vizuri 15.
Yesu akuja kwa ajili ya watu weusi. 15:21 Yesu anakataa.
Mathayo 15
Hata mwanafunzi hata mmoja.
15:21 kitabu ni cha Mathayo.
cha Mathayo 25 inasema
15:21, 21.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Sikiza, Yesu hakwenda mbali, alitoka Israeli akaenda Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo
Sikiza, ule mwanamke sio Muisraeli, mwanamke ni Mkananayo. Alikuja kwa Yesu akiwa hai, anataka msaada kwa Yesu. Sikiza maneno Yesu alimweleza.
wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema,
Naam, akampasia Yesu sauti akisema,
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
unirehemu wewe Yesu Bwana, mwana wa Daudi.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Sikiza, mwanamke ana matatizo kwa sababu binti yake alikuwa ana mapepo. Sikiza,
Wala yeye hakumjibu neno.
mpe microphone. Ule mwanamke anaomba msaada kwa Yesu. Yesu aliposikia ule msaada anaoomba, Yesu hakumjibu. Yesu hakufanyaje?
Yesu alimjibu.
Rudia.
Sidhani kama hii Biblia yenu ni Biblia ya kawaida.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yako uko naye,
Si hapa uko nyumbani, tumana iletwe ya nyumbani.
lete Biblia
Isiletwe ya mbali, iletwe ya nyumbani. Alafu siku hizi kuna smartphone. Kama kuna mtu ana smartphone afungue.
iko hapa, smartphone wako na smartphone.
Wacha hiyo hapa, hata hiyo hapa atasema sio nzuri.
Atasema hii yangu sio mzuri, alete
Mkristo mwenye ako na smartphone afungue smartphone yake, afungue Biblia ili aseme hii sio ya kweli. 15:21 Mathayo. Kama uko nayo hapo nyumbani utuletee hiyo Biblia.
Kuna jamaa wa redio ako nayo,
Kuna kijana naona waredi pale, kama uko na Biblia tuletee tuisome hiyo, kwa sababu dada amekataa hii, anasema hii ni ya Waislamu.
ako na smartphone,
Yaani hapa hakuna mtu anasomanga Biblia kwa hizi nyumba ambayo iko kwa Biblia leta leta.
Waulize. Amesema tuendelee na hii tu.
15:21, rudia 21.
15 21.
Unajua tatizo dadangu ni kuimbishwa sana. Tutafurahia zote na yeye mbinguni tutapumzika harusi.
Ya kule mbinguni tutapumzika
Ukiimba sana unasahau kusoma.
kabisa.
Kusoma ndio kuzuri. 15:21, sikiza habari.
Yesu alafu anasikiza kwa makini. Inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ameletewa Biblia, ameletewa
Asante.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mpaka ile akatokea.
Biblia.
Ameletewa Biblia, mpe microphone.
Alete Biblia kwa usijali, tutasoma tu.
Ni ya Kiswahili ama ya Kizungu? Mpe microphone.
Ni 15:21 Matthew
The book of Matthew 15
21.
verse 21. Chapter 15 verse 21.
Enda mfungulie Kariuki.
Umeipata vizuri eh? Mpe mic.
Haya.
Matthew chapter 15 verse 21, a woman's faith.
Asante.
Jesus left and went to the territory near the cities of Tyre and Sidon. Suddenly a Canaan woman from there came out shouting, "Lord and the Son of David, have pity on me. My daughter is full of demons." Jesus did not say a word, but the woman kept following along, shouting
Stop, stop. First of all, stop. Tunaendelea. Usiwe na wasiwasi, tunaenda mpaka chini. Jesus did not say any word to,
to the woman.
and the woman was seeking to have been helped by who? By Jesus. He had the problem because his daughter having a lot of demons. Is that true? Continue with the verse.
So his disciples came up and asked him to send her away.
Away. So the disciples realized this woman is not one of amongst our Israelites. So the disciples came and said, let her go away. Continue with the verse.
Jesus said, "I was sent only to the people of Israel."
So Jesus is answering the woman, I was only sent to the lost sheep of Israel.
They are like, we go on.
Go on.
They are like a flock of lost sheep. The woman came closer, then she knelt Down and begged, "Please help me, Lord."
So the woman realized, I am not an Israelite.
Jesus,
So he came to Jesus and kneeled down the second time, asking the help to Jesus. Continue with the verse.
and you, this woman is not an African, sindio?
He's not
She is not a Luo, she's not a Kikuyu, she is from Israel, okay?
kabisa. No, he's not the Israelite. He's not among the 12 tribes of Israel.
Yes.
Yeah, he was from the border of Israel.
Okay.
That's why Jesus is rejecting him. Because he's not one of them. Because Jesus said, I was not sent only, I was sent only to the lost sheep of Israel. Continue with the verse.
Jesus, the woman begged. Okay. Jesus replied, "It isn't right to take food away from children and feed it to dogs."
So stop there.
Lord,
So Jesus said, because he see this woman is not listening to me, I told the woman that I was not sent, but only to the lost sheep of Israel. But the woman continued asking for help. So Jesus said, it's not good to take the food from the children and throw it to the dog. Who is dog here? The one who is not an Israelite is the dog.
but
So Jesus is referring someone who is not an Israelite as a dog.
he was just using the proverb words.
Yeah, prophet word about dog. So Jesus is referring someone who is not an Israelite as a dog. Because he's saying the children, you cannot take away the food of a children and then you give to a dog. A dog is an outsider. So you, Jesus is referring to you as, continue with the verse. Listen to the woman. He admits he's a dog.
Lord, that's true.
So,
The woman said, "But even dogs get the crumbs that fall from their owner's table."
if asante. Kumbe mwanamke alikuwa na hekima, anasema hata mbwa hula makombo, ile chakula inayoanguka. Na ujue anataka msaada mdogo sana, anataka aponyeshwe mtoto wake, lakini Yesu alikuwa amekataa, because Yesu sio Mwisraeli, kwa sababu yeye hakutumwa kwa watu wengine, ametumwa only to the lost sheep of Israel. Ndio mwanamke anasema hata mbwa anakula ile chakula inaanguka kwa makombo, asa admit yeye ni mbwa ndio apate msaada. Sasa kama Yesu ametumwa kwa watu wote, mbona akatae kusaidia huyu mwanamke aliyemkujia akiwa hai? Malizia chini.
Jesus answered, "Dear woman, you really do have a lot of faith, and you will be given what you want." At that moment, her daughter was healed.
Asante kabisa. Kumbe huyu mwanamke Yesu aliona amestruggle sana, amemwambia sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia mbwa. Mwanamke hakuridhika, akakuja akamwambia nimekubali, lakini hata mbwa anakula yale makombo yanayoanguka kwa bosi wake, kwa tajiri wake. So mimi nimekubali hiyo, mimi ni mbwa, lakini ile inaanguka nipatie hiyo, kwa sababu nina shida nyumbani. Yesu akamwambia ni kweli, wewe imani yako ni kubwa, kama unafukuzwa hutaki kwenda, na iwe kwako kama utakavyo, kwa sababu imani yako ni kubwa. Mtoto wake akapona. Lakini Yesu kama alitumwa kwa watu wote, yule mwanamke anataka msaada, angemwomba amwambie kuja, nimekusaidia. Lakini amemsaidia after kustruggle mambo mengi sana na kukubali na kuadmit kuwa amekubali yeye ni hiyo.
Alikuwa anaangalia imani yake. Yesu alikujia kila mtu na inalingana na imani yako. Unaweza omba leo, kesho, kesho kutwa.
Arudi 24
So God has his time.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, hebu nikuulize hivi, wewe kama MCA wa hapa, si amechaguliwa na watu wa hapa,
hapo 24.
Kabisa.
ukienda kumuomba basari, anafaa kuambia sio vizuri kuchukua basari ya hapa na kutupia mbwa? Na wewe ni mpiga kura wa hapa na una haki yako, anafaa kukujibu hivyo?
Hafai kukujibu hivyo kwa sababu
Sasa kama Yesu katumwa kwa watu wote, mbona anamdharau huyu mwanamke ambaye alimwendea akiwa hai, anamwambia nisaidie, yeye naye anamwambia pana, mimi sikutumwa isipokuwa kwa wana wa Israeli.
Tena anamjibu anamwambia, wewe mwanamke, sio vizuri kuchukua chakula cha watoto. Chakula ni maneno ya Mungu, watoto ni wana wa Israeli, na kutupia umbwa, umbwa ni Gentiles, watu ambao sio Waisraeli. Sasa how comes nabii ametumwa kwa watu wote aite watu umbwa?
Hakumuita umbwa akimaanisha alitumia tu those proverbs to me.
Kwa nini atumie hizo proverb wakati ametumwa kwa watu wote? Anafaa wasaidie.
But
Wewe umeenda kwa embassy ya Kenya, wewe ni Mkenya, yule embassy ambassador hafai kutumia maneno makali kwako, kwa sababu wewe una haki ya Kenya. Anafaa ukienda unataka msaada akusaidie bila maswali mengi, akithibitisha wewe ni Mkenya, msaada unataka ni gani? Ni hii na hii, anakupa kwa sababu hiyo ni haki yako kwa katiba. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Mkenya. Lakini kama wewe sio Mkenya, ana ruhusa ya kukufukuza kwa sababu wewe sio Mkenya, anakuambia enda kwa embassy zenu. Sasa huyu mwanamke ana mpaka wanafunzi walikuwa wamesema afukuzwe aende zake. Kwa nini wanafunzi walisema hivyo? 10:5, hiyo hiyo kitabu yako 10:5, kitabu cha Mathayo. Kwa nini wanafunzi walikuwa wanasema huyu aende zake? 10:5? Kwa sababu wanafunzi kuna instruction walipatiwa, waliambiwaje? 10:5
10:5.
Mathayo.
Matthew chapter 10 verse 5. Jesus sent out the 12 apostles with this instruction: stay away from the Gentiles.
Wewe enda polepole, hii kizungu usiende mbio. Rudia polepole usikie zile instruction walipatiwa. Mtoto asiende kwa barabara. Kweli kimbilia mmoja akimbilie huyo mtoto asiende kwa barabara, huyo mtoto arudi, asicheze huko kwa barabara, asije akanini.
Huko chapter 10 verse 5.
Verse 5. Nataka uende polepole.
Jesus sent out the 12 apostles
Disciples, asante sana.
with this instruction:
Kwanza aliwapatia maagizo, instruction.
stay away from the Gentiles
Jesus anawaambia wanafunzi wake, stay away from Gentiles. Gentiles ni mtu ambaye sio Mwisraeli, na Yesu anajua kabisa hakutumwa kwa Gentiles, ndiye anawaambia stay away from Gentiles. Gentiles ni mimi na wewe. Malizia.
and don't go to any Samaritan town.
Hata Samaritan town msiingie. Malizia.
Go only to the people of Israel because they are like flock of lost sheep.
Aha. Go only to the
To the Israel because they are like a flock of lost sheep.
Asante. Sasa wanafunzi wenyewe wamepewa instruction, sio mimi. Unajua kule msomi wanaambiwa stay away from Gentiles. Gentiles ni mimi na wewe, but only go. Hata kwa Wasamaritan wanakatazwa, wanaambiwa only muende kwa Waisraeli, kwa sababu Yesu anajua alitumwa kwa hao peke yake, na Yesu anajua hata kuingia paradise hakuna Gentiles anaingia kwa mlango ya Yesu. 19 verse 23, hiyo hiyo the book of Matthew 19:27, the book of Matthew.
But unaona, before we proceed, yeah, hata venye alitumwa kwa Wanaisraeli, kwa sababu pale kulikuwa na dhambi mingi sana, so walikuwa wanaenda kukombolewa.
You want to explain, eh?
That's why he was sent to Israel.
Kabisa. So Mungu akimtuma Yesu alijua Waisraeli wana dhambi nyingi, akamtuma kwao peke yao. Hebu enda 19 verse 27 hapo hapo. Nataka usome hiyo Biblia yako, maanake sitaki uende ingine. Alafu na wewe unitolee just only one verse. Jesus was sent to all mankind. Mankind. Moja tu, 19 verse 27, the book of Matthew. Sikiza, hata pepo hakuna huwezi ingia kwa Yesu. Utaingia ukiwa nani? Sikiza anawaambiaje wanafunzi wake. 19 verse 27. Na uende slowly but slowly. Pole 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 pole. Tunasemanga mpola mpola, pole pole tu. Sikiza 19 verse 27, the book of
Peter replied, remember, we have left everything to be your followers. What will we get?
Asante. Peter is asking a very good question. What will we get? Because we have left everything And we have followed you, Jesus. What will we get? Continue with the verse.
Jesus answered, "Yes, all of you have become my follower. And so in future world, when the Son of Man sits on his glorious throne, I promise that you will sit on 12 thrones to judge the 12 tribes of Israel.
To judge the 12 tribe of Israel. Continue.
All who have given up home or brothers and sisters or father and mother or children or land for me will be given 100 times as much.
Asante.
They will also have eternal life."